Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwisho nahusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni nyinyi ndugu zangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango tulionao ni mlango unazungumzia wara na kuacha mambo yenye utata. Babul wara wa tarki shubuhat. Mlango unazungumzia wara. Wara ni zuhudi. Nizungumzia jana kwamba ni kuacha jambo ambalo ni halali yako, lakini kwa kuogopa huenda ndani yake lina madhambi. Sasa kuepusha yale mashaka, basi jambo lile uliache kabisa. Maswahaba walikuwa hivyo mpaka wakazidisha. Kuna maswahaba alikwenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mama Aisha, wakaenda ulizia matendo ya Mtume anayoyafanya ya kwa siri usiku, kwa sababu asema Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashasamehewa madhambi yaliyopita na yatakayokuja yote ashasamehewa, kwa maana hana madhambi. Asema sasa, je, sisi ambao hatujasamehewa, yeye afanya ibada huko, je, sisi ambao hatujasamehewa? Kwa hiyo kama alikuwa atakafanya mashindano, yani kwamba angalau amzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baadhi ya matendo, lakini kwa nia nzuri, sio kwamba nia vibaya. Fastabiqul khairat, Uislamu unaruhusu kushindana mambo ya kheri, si kwa ria, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenzako akijenga madrasa, wewe jenga msikiti. Mwenzako akilisha yatima mmoja, wewe lisha 10. Mwenzako amehifadhi juzuu moja, wewe hifadhi juzuu 3. Mashindano hivyo katika Uislamu yapo. Kwenye sadaka ushindani, watu wametoa ile, mtu atoa 500 500, si mia ngapi, wewe toa 40,000. Lakini lillah, sio kwa kuwa watu watambue kwamba mimi hapa ni nani. Ule utoaji wa kwenye pati, zile watu toa kisifa, watu 10,000 moja, mimi kama nani sijui 50,000. Mwingine atoa laki nini, ile kuonekana tangazo pale na tuba ile gita lile kuonyesha kwamba huyu ni nani. Sasa kana mwenzake amepigwa vile na atoa zaidi, alafu nagongwa na drums kabisa zile. Wajua huyu alitoka sasa ndiye kifao. Katika Uislamu hakuna cha sifa. Mbona mimi sitangazwi? Amfuata imamu, juzi ndio 70,000, mbona mimi sijatangazwa? Hata jina langu sijasikika bana. Hapa mbona watu watajana kibaguzi bana? Watu hawana taarifa, watu wanajua kweli mimi nimetoa sasa. Watu wanajua kile choo mmekijenga mimi. Wewe toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakulipa. Ala wataka sifa, sifa watu watakusifu. Kwani maimamu wana kazi? Siwezi wataka sifa. Watajwa tu. Mabwana, msone neema hii ya mafeni, upepo mnaopata, baridi nzuri, hakuna harufu ya jasho wala nini. Inshallah tutamsimamisha ndugu yetu atoe salamu aliyefanya mambo haya.
Jitoe jikoni. Hilo wafanyiwa, si ni hela zako wanunua, si jina utakutaja, lakini mtu afanye lillah. Sasa maswahaba wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujua matendo yake anayofanya kwa siri, wakaelezewa. Walipotoka mmoja akasema, mimi kuanzia leo sili nyama, ajifanya Rastafarian, mimi sili nyama, kwa sababu nyama haipenda sana. Kwa yale mapenzi ya nyama huenda akampunguzia ucha Mungu labda. Mimi sili nyama. Mwingine asema mimi najitenga na mke, kuanzia leo najitenga na mke. Mwingine asema nitafunga maisha yangu yote. Mmoja asema mimi sitolala usiku, usiku kucha ibada siku zote na mchana kucha. Ni juhudi za kushindana nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari zile, watu wamekuja ulizia na wamesema hivi. Akasema mabalu aqwam qalu kadha wa kadha. Vipi wa jamaa wanasema maneno tu, ajisemea semea tu. Asema mimi siku nyingine nafunga na siku nyingine nakula. Mimi usiku naswali na nalala, alafu na naoa wanawake na nawapa haki zao. Mwisho amalizia, faman raghiba an sunnati falaysa minni, yule atakayekwenda kinyume na utaratibu mlionao mimi, huyo sio katika sisi. Mimi nafunga na nakula, yeye mtu ajifanye kwamba hataki kufukula kabisa moja kwa moja. Mimi nasimama usiku na kuna muda nalala, na mchana nikipata muda nalala. Yeye mtu asema mimi silali usiku wala mchana. Wewe ni mtu wa vipi wewe? Ni mjusi, hata wewe mjusi pia upumzika. Yeye mwingine akasema mimi sioi tena, sitaki mwanamke, nitakujitenga na nini? Na mke. Jamani, hakuna ucha Mungu zuri ya kujiepusha na mwanamke. Utafanya madhambi makubwa kuliko yale. Hawa watawa walijiwekea, ni Mwenyezi Mungu asemaje? Watu wajiwekea utawa wenzetu wa Katoliki na watu gani, kwamba wafanyaje? Hawaowi na wakike hawaolewi. Warubana ibtadauha ma katabnaha alayhi. Mwenyezi Mungu asema wamejizushia hao, hatukuambia watu wafanye hivi illa ibtighaa ridwan Allah, isipokuwa watafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kujiepusha na wanawake. Fama raauha haqa riayatiha, wala hawakuweza kuchunga, walishindwa kujidhibiti. Ndio sikia kesi za watu kula witi huko, kulawitiana, kutia na mimba zisizojulikana julikana huko. Mwanadamu ni haki yako ile Mwenyezi Mungu kakuumba na maumbile yale, jipatie mko upate burudani bwana. Usemi najitenga na mwanamke mimi, eti ni nini wara au zudi, mkiwa muogopata kumwangalia, abadilisha nguo, maliza. Haki yako ile, haki yako. Ndio kana mkoa mpana na mgongo na vilemba lemba vyako na majikanzi kanzi yako. Hii ni huku huku nje, ndani ni haki yako na yeye ni haki yake. Mke asivae majuba ukiingia naye ndani bwana, ukaona kwamba ni ucha Mungu na majuba juba yake na kila kitu. Majuba nje kwa watu wengine, lakini kwako ucha Mungu ni kukuridhisha wewe. Kwa mtu asije akaona ni ucha Mungu basi akawa atakuguswa na mke. Tabia mbaya. Tabia mbaya gani sasa? Ungemleta hapa. Kwa hiyo maswahaba walikuwa na hali kama hiyo, lakini wao walikuwa na nia nzuri kushindania nini? Akhira. Wa an Wabisata ibn Ma'ad radhiyallahu anhu qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala jita tasalu anil birr Wabisa alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, umekuja unauliza mambo ya wema, unataka kujua wema ni nini? Qultu naam, akasema ndiyo. Qala, akamwambia istafti qalbak, sema na moyo wako, ichunguze moyo wako, iulize nafsi yako. Albirru, wema, matma'annat ilayhi nafs, ni ile jambo ambalo walifanya roho imetulia, haina wasiwasi. Wema ni ile jambo unalolifanya roho yako ikawa tulivu. Watma'anna ilayhi alqalb, na moyo nao pia ukawa utulivu. Wafanya jambo lakini nafsi iko tulivu, huna mchechita, huna uoga na nini, na moyo pia mapigo hayakwendi mbio. Wal ithmu, na madhambi, mahaka fi nafs, ni ile ambayo inaleta kusitasita katika nafsi yako, moyo kudunda, nifanye sifanye, nifanye sifanye, ni halali si halali, kwamba waogopa Wataraddada fi sadr, na moyo kusitasita. Wa in aftaka an-nas waftuka, hata watu wakakupa fatwa, watu wakikuuliza au wakuuliza watu wakwambia hiyo haina neno, lakini maadhali wakati unafanya roho ya kudunda, mfano kuvaa hirizi. Wako watu wasema hirizi ni halali, lakini wewe hasonga weza kuvaa hirizi ukaiweka peupe, wacha ile mijitu iliyokubuu kwa ushirikina. Weza kuwa pengine kuna watu wana hirizi zao, lakini ameiweka mahali kila mmoja hataki ajue. Kuvaa hirizi lakini haina, imeandikwa sijui ni talasimu sijui kitu, ile kusitasita tu kuonyesha kwamba hiyo ni haramu. Narudia kusema hirizi kuvaa ni shirki, ni ushirikina. Narudia kuambia kuvaa hirizi ni ushirikina. Wengine wasema je, hirizi kama imeandikwa aya na maneno ya Mwenyezi Mungu ukiivaa inakuwaje? Maneno ya Mwenyezi Mungu yanasomwa, hayavaliwi. Kinga ya Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu, Mtume SAW salam alifundisha kusoma muawadhataini, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, au mayasomewe maji mtu anywe, lakini sio kuivaa. Ndio utakuta nyumba nyingi kwenye dari kwa ning'inia kama vibendera vya chama vile, pa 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 nini, Ayatul Kursi. Ayatul Kursi yafanya nini pale soso? Kwenye magari usiseme, kwenye maduka usiseme, mpaka juu ya dari kule unaona kumefungwa hii kinga, napambana na mchawi na wana gani? Huo mchawi azizuie na karatasi ya kupepea. Nasema hirizi ni haramu. Sasa wengine wakasema hirizi iwe na masharti ambayo inaruhusiwa mtu kuvaa, baadhi ya watu. So kwanza hiyo imeandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu, alafu imeandikwa maneno yanayosomeka. Utaona baba anajua nimepigwa mstari chwa, ukapigwa kifundo, ikatoka ikaja hivi, kutoka kijinyota, kaandikwa vijidudu kama vijimwiko mwiko, ukaja sijui kitu gani, ukachora. Wasoma nini sasa pale? Au Muhammad mimi umeandikwa kule, dali kapelekwa kwa kule mwisho, alafu kaja x nyingine katoka kule kaja huku. Huu ni utani. Kwa kwanza ile imeandikwa dhikri maneno au dhikri au Qur'ani maneno yasomeka. Pili ni maneno yasomeka, kwanza ile ni Qur'ani au maneno ya Mwenyezi Mungu.
Tatu, yule mtu ajiepushe kuingia sehemu chafu, chooni, kuingia nayo chooni au kuingia sehemu nyingine mbaya. Nne au tano, asiitakidi kwamba hile ni kinga. Uvae tu kama show vile, kama nini, kama mtu avaa t-shirt ya John Cena. Kwa nini unataka John Cena kulinda au Tyson? Ya utakidi umevaa tu show, haina kinga yoyote, haina nini, haina maana gani? Ilizi imekubaliwa. Yeye sitakidi kwamba hii ni kinga, vaa tu kama show. Ufunge jikaratasi hapa lina nini? Wasamai dhati alburuji, basi tu ili wenzako akiwa kuangalia aweze kusoma. Maana yake ni hivi. Hiyo ni sawa sawa na nini? Sawa sana mwanachuoni mmoja alisema mbwa ni halali kuliwa. Shehe mmoja alisema mbwa analiwa ni halali, lakini akatoa masharti. Asema kwanza achinjwe kisheria kwa kutajwa jina la Mwenyezi Mungu. Maneno sio yangu mimi wala hayako kwenye vitabu. Sio sasa jamaa tumehalalishwa mbwa. Nazungumzia ile aliyesimulia yule. Kwanza achinjwe kisheria kwa jina la Mwenyezi Mungu, alafu achunwe na mtu mmoja. Kumchuna kwenyewe amchune ngozi aitoe pamoja na kichwa na hivi viganja vya mbwa vile vyote. Sharti jingine, hata unyoya mmoja usiguse ile nyama, ile bodi ile ambayo imetolewa ngozi, hata unyoya mmoja. Tatu, baada kuwa shachuna na hata unyoya mmoja haujafanyaje, haujagusa, akusanye ile ngozi pamoja na kichwa na ile miguu itoke pamoja, afunge safari ya kwenda kuzika hivyo vitu hivyo, mwendo wa siku 40 usiku na mchana, na yule mnyama asihamishwe pale alipo, pale pale alipochuniwa abakizwe pale pale, aende siku 40 kwenda kutupa, kwenda kuzika, na siku 40 za kurudi. Hata ukipata lift izunguke ile gari mpaka imalize siku 40, yaani jumla siku 80. Sasa akija akimkuta ndio wale sasa. Si sasa kusema tu haliwi, si sasa kusema tu haliwi tu. Hilo masharti kuonyesha kwamba mbwa haliwi. Wewe siku 80 zote nani atakachambwa? Haozi. Labda mchinja ndani ya friji. Kwa hiyo uvaaji wa nini? Ile nafsi ya mtu inasita kuvaa ilizi. Ndio maana watu wanatia mifukoni, chini ya kofia, mtu sijui kati ya kufunga kwenye kiuno, yote ni kuficha mtu ajua hii hali si nzuri. Wa an Abi Sirwata Uqba bin al-Harith radhiyallahu anhu annahu tazawwaja ibnata li Abi Ihab bin Aziz. Ampokea hadithi hii ni Abi Sirwat Uqba bin al-Harith radhiyallahu anhu anasema yeye alimuoa mtoto wa baba Ihabi bin Aziz. Faatatu imra'atun faqalat, mwanamke mmoja akamwendea akamwambia, inni qad ardha'tu Uqbat wallati qad tazawwaja biha, asema mimi nimemnyonyesha Uqba na huyo mwanamke aliyemuoa. Faqala laha Uqba, Uqba akaambiwa huyu mwanamke ulinyonyeshwa naye Katika sheria ya Kiislamu mtu ukinyonya naye ziwa moja ni haramu kumuoa, na yule mama aliyekunyonyesha ni sawa sana mama yako, huwezi kumuoa wewe wala huwezi kumuoa mtoto wake. Alipoambiwa Ukba akasema, ma'alamu annaka arda'atni wala akhbartani, hasa mimi silitambui hilo kwa umenyonyesha, mimi hilo silijui wala sina habari nalo. Farakiba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Maka huyu, akafunga safari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Fasalahu, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, asema mimi nimeoa, lakini akaja mwanamke mmoja asema eti ameninyonyesha mimi na huyo mke wangu. Sasa mambo haya ni vipi Mtume? Mtume akamwambia kaifa wakad qil, sasa una nini na ushaambiwa? Sasa waleta ubishi gani na ushaambiwa? Sasa kama hujaambiwa ndio ushaambiwa hivyo. Fafarakaha Ukba, Ukba akamwacha. Wanakahat zaujan ghairahu, akaolewa na mume mwingine. Hii ni kisa huyu bwana alioa mke akafuatwa, akaambiwa huyu mke umenyonyesha, kuna mama akakunyonyesha wewe na huyu ni dada yako huyo. Asema mimi habari hiyo sijui wala sijaambiwa, mimi silitambui, silielewi hilo. Mke ashaingia ndani hapo, chuma, bibi harusi bichi bichi uko hapo ndani, alafu mtu aje kwambia dada yako sijui mama yako, siku zote ulikuwa wapi mpaka usiniambie uje uniambie leo? Makusudi yake ni hayo, siku zote useme leo ndio mwenyewe nimekaa ndani hapa ndo wajiletea kiherehere kwamba sijui ni nini, mimi silijui hilo. Mwisho akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa wewe watakaje? Si ndio ushaambiwa hivyo? Akamwacha. Roho ilikuwa inasononeka inauma. Na Muislamu, tuona picha ya Waislamu wenzetu waliotangulia, mtu akiambiwa jambo saa hiyo hiyo analiacha, sio ubishi, kila kitu haramu, kila kitu haramu tu. Basi bakieni na nyie, hamtaki na hiyo pepo kama kila kitu haramu, basi baki ni nyie. Ukishaambiwa tafiti, uliza mashehe. Yaani usikataze bangi alafu utafuta shehe mvuta bangi ukamwambia shekhe eti bangi ni haramu, atakwambia nani kasema, walisoma wapi hapo? Kama mbangi ni haramu, tafuta, umeambiwa bangi ni haramu, tafuta mtu asiyevuta bangi. Kulikuwa na shekhe mmoja mnywa pombe, namjua, mtu wa Mwenyifaki. Sasa wale walevi wakishapata sasa, akija shekhe, karibu shekhe, mpe shekhe, mpe shekhe. Shekhe apigwa mnazi, ni mnazi huo, pigwa mnazi hapo. Alafu baada ya kulewa sasa ndo watu wa mawaidha. Baada ya kulewa ndo sasa atoa mawaidha. Mawaidha gani haya? Sumu wa bukum fi dhulumat, kizina bubu wako kwenye giza, nani atakayemwokoa mwenzake? Shekhe hapo atoa fatwa hapo za kijinga za kipumbavu. Wewe umelewa utazungumza kitu gani? Sasa shekhe yule ukimwambia pombe ni haramu, afuatwe na mlevi, pombe ni haramu, atasemaje? Oh, zamani hii pombe kulikuwa na watu wakinywa pombe mpaka wanatukana ovyo, wakisujudu wanapiga pindu kabisa, ndio ikaharamishwa. Lakini kama si watulivu sisi hatutukani, hatuna lolote. Mimi mzima kabisa, kwanza kinywa pombe mimi ndio kichwa chafanya kazi kabisa. Na baba daktari fulani wapaswi mtu mpaka apige gongo. Ndio mara usikia nini? Mkasi umeachwa ndani ya tumbo. Watu kama hao. Mkasi umeachwa ndani ya tumbo. Mtu maruerue ya pombe atafanyaje kazi? Kwa hiyo unapoambiwa katika Uislamu kwamba kitu fulani hakifai, wewe acha, usianze nini? Ubishi. Wa anil Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma, hadithi imepokewa na Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma qala, sema Hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nimehifadhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye babu yake, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha yale mambo ambayo yanakupa mashaka, fuata mambo ambayo hayakupi mashaka. Jambo lina mashaka la kupa tabu, nimeliache. Acha jambo ambalo liko wazi, halina nini, halina mgogoro wala nini wala tatizo. Mwenyezi Mungu atuongoze katika haki inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tudumu katika ibada. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal qira'atana. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenye swali ndani ya mada? Naam.
Swala la kunyonyesha kule vijijini, mara nyingi sana mamake labda mtoto kachelewa kuja kutoka shamba na mtoto analia, anakwenda mtu anamnyonyesha, alafu hawaambizani.
Hilo ni tatizo sugu hilo. Na kina mama kunyonyesha watoto ovyo ovyo hivyo. Utakuta hata kliniki pale mwingine enda huko ameitwa na daktari, huyu aliye mzazi mwingine anyonyesha mtoto yule. Lakini wengi wanasema kwamba iwe imekuwa mipaka ni kuna mara kadhaa kama mara 5 kumnyonyesha mpaka akashiba. Sasa kule kumnyonyesha kufanyaje?
Kwa dharura
Kwa dharura, mpaka ile kumnyonyesha sasa amekusudia kumnyonyesha mpaka akashiba kiasi kama mara 5, wengine wameongeza idadi.
kwa yule anafai kuoana,
Huwa hafai kuoana dada yake. Naam.
Sheikh, leo umetuhini bwana, umetupa kidogo sana. Umetuhini ukutumwagia vitu sawasawa dakika chache sana.
Dakika chache kuna watu wanataka vibaruani hapa muda wa alafu kila siku kidogo kidogo, kila siku Ramadhani
Sio lengo, ungekwenda shekhe, tuongeze kidogo,
inshallah. Ni ombi.
Umezungumza swala moja la kutomtamani mkeo. Je, katika somo haina mushkeli
Ufanyaje kumtamani?
kumtamani kumwingilia, kumtamani kumwingilia,
kumtamani mke wako ndani ya somo, ndani kabisa
Haina neno.
haina neno.
Kumtamani tu kaka ukamkumbuka mkeo, halina tatizo, ili mradi usimguse wala usifanye naye haja. Kutamani kupo na kile adhkari yale mpaka muda huo wewe ufikirie mke utakuwa kuna kitu gani umelala naye mpaka asubuhi, Lakini hakuna kosa kumtamani, kosa
tekeleza.
kutekeleza. Naam,
Nauliza huyu sahaba alipoambiwa na Mtume amwache huyu mke, alikaa eda au aliolewa tena mume mwingine?
inategemea kama alimuingilia ndio ingekuwa aida, kama hajamuingilia hakuna aida, na huyo aliwahiwa.
Zile watoto wadogo wakizaliwa wanafungwa mikononi, kiunoni, ndio imetawala sana katika jamii zetu.
Asema watoto wadogo wakizaliwa ufungwa fungwa vitu mikononi, mvuje. Zamani tulikuwa tukiona katika soko vijijini mwetu, mtu akifiwa na baba yake au mama, ukatoa kipande cha sanda kikafungwa mkononi, ili na mboa asije akawa na mawazo ya kumkumbuka kumbuka akakonda. Hii yote njia za irizi irizi, yote mviji irizi irizi,
hata uvuje
hata mvuje. Si kwamba nkinga, wanasema mvuje nkinga nini, mashetani wakija wanakimbia, sio
sasa ina harufu
harufu ya amogeshe basi, aogeshe nayo, kwa sababu ile ishakuja itikadi kwamba hii ndio inomlinda sasa.
fulani,
Yale mabangili yale ya shaba yale, Wachaga mara nyingi katika mila zao kufunga yale mawili.
lakini kuna wenye kupata stroke wanawekewa
Ndio Mtume swalla salam alipata mtu mwenye hilo tatizo hilo, akamwambia hiyo ni la nini hilo, mbona umefunga jibangili mkononi la shaba?
na.
Akasema ni udhaifu. Anamwambia halitokuzidishia isipokuwa udhaifu, utapata udhaifu zaidi. Vua. Mtume swalla salam akamvua.
Hilo la shaba kwamba alikuwa na udhaifu katika mwili wake, akalivaa. Mtume akamwambia nini hiyo? Asema hii ni kinga kwa sababu mimi nina udhaifu. Amwambia halitokuzidishia isipokuwa udhaifu. Akamwamrisha alivue. Kwa hiyo halifai inshallah. Allah alam.
Kuna wengine wanalivaa wana elimu zao mwalimu. Kama mimi nchini na imamu wetu mmoja miaka 18 na shaba.
Kalivaa mapambo, kalivaa tuwezi kumhukumu mpaka umuulize la nini?
Lakini mtu mzima sasa.
Mapambo yanaruhusiwa.
Shekhe, juzi tulirudia swala sisi huko Handeni. Shekhe aliotuswalisha anaburuta nguo, la pili ana dhahabu katika kidole, ikabidi tukimu upya tuswali sisi.
Sawa sawa. Asi huyu.
Ukivaa kama mapambo unaruhusiwa.
Bangili za wanawake. Bangili za wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Lana Allahu almutakhannithina min arrijali walmutarajjilina min an-nisa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amelani wanaume wanaovaa kike wanaojifananisha na wanawake na wanawake wanaojifananisha na wanaume. Wanaovaa bangili ni wanawake, ni wenye mapambo ya bangili. Wanaume wavaje bangili? Allah alam.
Asante, jazakallah.
Basi inshallah. Naam, wa mwisho.
Mwanamke anaweza akakataliwa na mume wake wakati akiwa ameshaenda. Yaani mimi nikiwa nimeweka udhu na mke wangu naweza nikakata yaani kwa kumshika.
Na kumshika
Kumshika katika na
Anasema wakati shati ya udhu, je, akimshika mkewe udhu utatanguka? Ndio hiyo unakusudia kumshika wapi? Basi basi basi, sehemu za siri hata ukijishika mwenyewe udhu unatanguka. Sehemu za siri hata ukijishika yeye mwenyewe udhu unatenguka, lakini mkeo ukamgusa sehemu nyingine si katika mambo ya nini make haitengui udhu. Mgusa kama bega, sio kama mkono, umeshika mkono, haitengui udhu, ila sehemu za siri ndo zatengua udhu.
Basi. Sema kitu basi. Sema
Ndo sehemu za siri sasa, lakini usishike kwa hali
matamanio.
ya matamanio kwamba fanyeni ile nashindwa kusema jamani. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Nafikiri wenyewe
Kesho tutatuongezea.